Ularo akende mushalo.
Abula ero akende mushalo.
Ularo akende mushalo.
Ebula ebaba akende mulibukana.
Ularo akende mushalo.
Ebula ebaba akende mulibukana.
Ularo akende mushalo.
Ebula ebaba saye mubandu.
Ularo akende mushalo.
Abula ebaba akende mubandu.
Ularo akende mushalo.
Akende.
Ero akende mushalo.
Ebaba akende.
Ero akende mushalo.
Mubandu akende.
Ero akende mushalo.
Alidi akende.
Ero akende mushalo.
Akende naonia.
Ero akende mushalo.
Baba akende naonia.
Ero akende mushalo.
Akende mumasayo.
Ero akende mushalo.
Ewe akende.
Ero akende mushalo.
Wakenda Galilaya bandu baona.
Kenda ninafwe.
Betesaida kewahola.
Kenda ninafwe.
Paulo ne Sila musibowe.
Kenda ninafwe.
Danieli muchitalangi.
Kenda ninafwe.
Akende.
Ero akende mushalo.
Akende.
Ero akende mushalo.
Ewe akende mubarumwa.
Ero akende mushalo.
Akende mubarumwa.
Ero akende mushalo.
Akende mubamai.
Ero akende mushalo.
Mubababa bano.
Ero akende mushalo.
Akende nafungula.
Ero akende mushalo.
Akende nabarusha.
Ero akende mushalo.
Akende nabarusha.
Ero akende mushalo.
Mwai wange.
Ero akende mushalo.
Isyono byaya.
Ero akende mushalo.
Olandisa kyaya.
Ero akende mushalo.
Akende mwilya.
Ero akende mushalo.
Akende mwilya.
Ero akende mushalo.
Akende mungo muno.
Tembea, usifikirie ni wazungu peke yake ndio wanahubiri wakitembea kila mahali. Mungu akikuita wewe kama vile amekuita hivi, wewe utapelekwa na Mungu kuhubiria wazungu, wa China, Wahindi, kuhubiria Waarabu, kuhubiria watu weusi, popote pale Mungu atakupeleka. Na hivyo yule ambaye anasikiliza neno la Bwana na anatii na anafuata kwa bidii, huyo ndiye Mungu atafuatilia, na huyo mtu ndiye mtu Mungu atamuinua. Na hivyo si wale wenye kujifanyafanya ama anafanya unafiki. Nataka kuchukua muda mfupi sana. Siku hizi mimi ni mzee wa kuhubiri dakika 10 ama 15 na nitakuwa nimemaliza. Na mimi nataka kutangaza neno, declaration ya baraka kwako. Hapa ukienda nyumbani kule Christmas vizuri, mwaka mpya uanze, na mwaka mpya huo Mungu aubariki kwa ajili yako. Vifo vimekuwa mingi sana kila mahali kwenu kule, unasikia fulani amekufa, hata hujasikia amegonjeka ati amekufa, bado kidogo wakisika yule, huyu amekufa. Sasa vifo viko vingi, na wewe kama mwamini wa Yesu Kristo uwe tayari. Kifo kinakuja kwa yule aliyeamini Yesu na kwa yule asiyeamini Yesu. Kwa hivyo wewe lazima uwe tayari, na ukifa uweze kuingia wapi? Mbinguni. Sisi hatuhubiri injili ya kutengeneza vitu vinaitwa clubs, yaani ni society za kuweka watu kucheza dombolo na kujienjoy, na keyboard na kupiga ngoma na kucheza cheza na kuimba. Hapana, sisi tunahubiria watu mwishowe waingie wapi? Mbinguni.
Hiyo ndiyo maximum yetu, hiyo ndiyo tikiti yetu, uende kukutana na Yesu kule mbinguni, na hiyo ndiyo maisha ya milele, na ni maisha mzuri tena bora kuliko hii ambaye tuko nayo. Basi kwa hivyo, wangapi wako tayari kwa neno la Bwana? Piga Yesu makofi. Basi kwa hivyo nataka nikwambie, mimi pia niliokolewa nikiwa kijana. Umesikia mama amesema aliokolewa akiwa kijana. Hata mimi niliokolewa, nilimjua Yesu nikiwa kijana, na nilipokubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, nililishika lile neno, nilishikilia lile neno. Wewe hapana tazama huyu akizunguka na mambo yake. Wewe sikiliza neno ambaye mimi nasema kutoka hapa, nitazame mimi. Niliposhikilia lile neno, Mungu alinifuata, na aliponifuata basi na ndipo akaniita. Ndiyo sababu siku ya leo naweza simama mbele ya watu na nikaweza kuhubiri, kuhubirie watu kama ni vijana kama wewe, nihubirie wazee, nihubirie kabila zote. Mungu amenipeleka ulimwengu wote kuhubiri Injili, na nimeona Mungu akitenda miujiza kufuatana na Injili ile ninahubiri. Kwa hivyo jioni ya leo nami nimeulizwa nije nisimame mbele yenu na niwe baraka kwenu. Nataka kufungua kitabu cha Zaburi 119 kifungu cha 9. Yule amepata Kiswahili ndiyo bora. Najua nyinyi mnasikia Kiingereza, lakini kwa wazee na mama waliokuwa hapa nilitumia Kiingereza. Leo nataka kutumia Kiswahili.
Biblia inasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako.
Mnasikia hiyo? Mmesikia? Nyinyi mmesikia yale amesema? Wangapi wamesikia kutoka kona ile? Wengine hawajasikia. Soma tena tena, soma polepole.
Jinsi gani kijana aisafishe
Siweke maiki hapo kwa mdomo, weka chini kidogo. Thank you.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Maana kazi ya ujana ni kufanya mabaya. Ehe, endelea.
kwa kutii,
Unasikia sasa, jibu linakuja. Je, wewe unaweza kuacha uovu ule unafanya namna gani? Hii ndiyo maswali vijana wanajiuliza. Unaweza piga bautani kwa njia gani uachane na mambo mabaya na njia mbaya, dhambi?
akilifuata neno lako,
Kwa kufanya nini? Kwa kufanya nini?
akilifuata neno lako,
Soma tena,
akilifuata neno lako.
soma yote.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako.
Kijana atafanya nini awache njia yake mbaya? Nani anaweza kuniambia huko? Hawajasikia? Kijana atawachana na njia mbovu namna gani? Yes, dada.
Kwa kutii na kulifuata neno la Bwana.
Mwingine?
Aliyesikia maandiko hayo vizuri. Najua wengine wanasikianga upside down. Yes? Sema kwa sauti. Mimi sikusikii wewe. Wewe ni kijana, msichana, una sauti. Mungu amekupa loud speaker na wewe unajiongelesha wewe mwenyewe. Sasa watu watasikia kweli? Apepa mkono uniambie. Yes? Amesikia maneno umesoma kweli? Soma hiyo kifungu tena.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Amesema nini? Okay, endelea.
Kwa kutii, akilifuata neno lako.
Okay, kijana atafanya nini? Nipe jibu. Maandiko yamesema ni nini? Wewe? Kwa kutii. Kila mmoja sema. Mwambie mwenzako, kwa kutii. Kwa kutii. Unatii nini? Ha? Kwa kutii nini? Kwa kutii nini?
Neno la Bwana.
Neno la Bwana. Neno la Bwana. Sema wote.
Neno la Bwana.
Bila kutii neno la Bwana, ati wewe unacheza tu ndombolo ndani ya kanisa na ngoma na keyboard, hiyo bure. Ukilitii neno la Bwana na kulishika na kuliweka ndani ya moyo wako, utaona njia yako mbovu inabadilika. Lakini wewe ukija kwa conference hapa kutafuta wasichana na vijana, muwe marafiki, muanze uovu, hutaona Mungu, hutaona neno la Bwana. Mmekuja tu kucheza. Kijana atawachaje mambo mabaya? Nataka kusikia hata kijana atawacha mambo mabaya kwa njia gani? Sema kwa sauti nisikie.
Kwa kutii
Tena sema nini? Hawa hawasikii haraka. Mpole kwa kutii ni kama hawajakula. Nyinyi sema tusikie. Mimi nataka ninyi mseme kwa haraka kuliko hao watu wawili. Sema haraka wewe. Na ninyi hapa. Na ninyi wote. Yesu makofi. Hicho kifungu lazima ukishike, uandike ndani ya moyo wako, uende nyumbani na ufungue Biblia na ukisome. Mimi nitaweza kufanya namna gani niwachane na dhambi na njia mbaya na njia ya Illuminati na njia ile mbovu, lesbianism na homosexual na mambo mengineyo yanayotukana Mungu. Nitafanya namna gani mimi nibadilike? Kwa kutii neno la Bwana. Sema ninyi wote.
neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Sasa nimehubiri hapo, sasa ninaenda kuhubiri mahali pengine na nitakuwa nimemaliza. Kama wewe husikii, haya inakwisha namna hiyo. Kama unalishika neno la Bwana, Mungu anaanza kubadilisha wewe, anakubadilisha kuwa kitu kingine tofauti. Okay, hebu tuangalie Zaburi 104 kifungu cha 4. Nasema nini?
Nasema hivi, kuwafanya malaika zake kuwa pepo.
Tafadhali usiweke mic yako kwa mdomo.
Weka hapa, jifunze kuweka hapa.
Huwafanya malaika zake kuwa pepo
Aha.
na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Soma tena, mmesikia?
Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Mmesikia hiyo sasa? Mungu huwafanya malaika kuwa pepo, si kuwa shetani. Kuwa pepo, anaweza kuwa pepo, yaani wewe humuoni, hana mwili kama yetu hii. Hiyo ndiyo pepo. Lakini akisema pepo mchafu, maana yake shetani. Umetofautisha sasa. Pepo anaweza kuwa pepo mtu aliyekufa zamani, lakini si shetani. Na akisema pepo mchafu, maana yake ni pepo wachafu wabaya wanaotoka kwa shetani na inaitwa demons. Hao ndio pepo wachafu. Lakini Mungu ameumba malaika zake wako hapa na wewe huwaoni. Hapa naona hapa. Wako hapa sasa wanafanya kazi. Kuwafanya kuwa pepo, maana yake yeye hutuma malaika hao kufanya kazi kwetu. Malaika hao wako hapa tayari kufanya kazi. Ehe. Na sasa kitu gani kingine tena? Na anafanya watumishi wake. Wewe ni mtumishi wa Bwana, mimi pia ni mtumishi wa Bwana. Mungu ananifanya mimi kuwa moto. Sema moto. Moto. Mungu ni moto ulao, na watumishi wake anawageuza wanakuwa moto wa kuharibu kazi ya shetani. Umesikia hiyo maneno? Anafanya hiyo, hiyo ndiyo kazi yake. Bwana asifiwe. Wewe wangapi hapa wanasema wameokoka? Ni wachache tu. Wangapi hapa wamesema wameokoka? Ni wachache tu, wengine wanabahatisha. Wangapi wameokoka? Sema mimi sasa, kama wewe unanyamaza. Wangapi huku wanasema wameokoka? Basi piga Yesu makofi. Wote wanaoamini Kristo Yesu, Mungu huwageuza na kuwafanya kuwa moto, na mtu yeyote hana moto wa Mungu, huyo si wa Mungu, shetani atakula yeye. Unasikia? Unasikia hiyo maneno? Shetani atafanya nini? Atakula yeye huyo mtu, maana huyo mtu hana moto yoyote. Na ndiyo sababu wewe ukiwa Mkristo, neno la Bwana linasema Mungu analeta Roho wake Mtakatifu kukujaza wewe, na Roho Mtakatifu ndiye moto ambaye Yesu aliahidi atakuja kuleta kukusaidia wewe kusimama, maana yule shetani wa homosexual akija atakuta moto umekaa, na moto ule utachoma pepo hizo na tamaa zake. Atachoma zile pepo za mwanamke kwa mwanamke, atachoma zile pepo za wizi, kupigana, kuuana na mambo ya mashetani yote, na watu watakuwa huru. Na ndiyo sababu mmesikia watu lazima waokoke na wajazwe na Roho. Sema kujazwa na Roho. Kujazwa na Roho. Wangapi hapo wamejazwa na Roho? Okay. Sasa wewe umejazwa na Roho unadai, lakini Pepo mchafu akija na kunyonga usiku, asubuhi umechoka, maana umenyongwa na pepo mchafu. Maana yake ndani yako hamuna moto, hamuna uwezo, hamuna nguvu. Ile moto wakao ndani yako ndiye moto unaokusaidia kufukuza zile mashetani yanakuja kukunyonga na kukuua. Yeah? Unajua siku hizi wanaweza kukutumia pepo mchafu na anakumaliza. Ati amekufa ati stroke, kumbe ni pepo mchafu. Amechapa yeye kofi na anaanguka na kufa. Daktari atasemaje? Hana lugha ya kusema, hawezi ona pepo akichapa mtu, ataona tu huyu mtu amepata nini? Stroke. Na kumbe pepo mchafu amemaliza yeye. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niko hapa kukuambia kwamba usitoke hapa bila, kama wewe unadai ya kwamba umeokoka, unamjua Yesu, usitoke hapa bila moto. Hata kama unadai umejazwa Roho Mtakatifu, na lazima ujazwe Roho Mtakatifu na moto. Mathayo 3:11 inasema, Yohana anasema Mbatizaji, mimi nawabatiza na maji, lakini ajaye nyuma yangu ndiye Yesu Kristo, atawabatiza ninyi katika Roho Mtakatifu na nasikia hiyo maneno, atawabatiza katika Roho na Roho atazaa moto ndani yako, na pasipo moto wewe iko empty. Shetani anakuja na anapitia kwako saa yote, wewe iko kisirani. Uliokoka lakini bado jambo unafanya, kwa sababu huna moto ya control maisha yako, huna break yoyote. Umepiga ribasi bila kujua, unapatikana katika dhambi bila kujua, unastuka, umepigana, umeiba mambo ulikuwa unafanya zamani, umerudi unayafanya. Kwa sababu gani? Huna moto ya kucontrol wewe usifanye mambo hayo. Huna kitu chochote cha kusaidia. Mwanadamu hana chochote cha kujizuia ndani yake, lakini Mungu ndiye anaweka ile breki, na breki hiyo ndiye Roho Mtakatifu na moto. Siku ya Pentecost wale waliojazwa Roho walijazwa Roho na ndimi kama ile moto ya totoba ilikuwa inawaka juu ya vichwa vyao. Maana yake Roho aliwabatiza katika moto, na moto ule ukakaa ndani yao. Aibu ikaenda, kujificha kukaenda. Hawa watu wakasimama juu, wakasema, yule Yesu mliyemsulubisha juu ya msalaba, huyu Yesu ndiye amefufuka, na sisi ndiyo mashahidi. Siku ya leo tunawaambia mtubu na kugeuka na mjazwe yule Roho. Roho huyo ndiye amekuja, ametujaza na tuko na moto, na moto hii ndiye inachemsha sisi kuambia maneno yote ya Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi hawataki hiyo moto? Pepo mkono tukuone na uondoke nje haraka. Wangapi wanasema sitatoka hapa mpaka nimejazwa ile moto? Haleluya. Haya, amka, amka sasa, mambo yako imekwisha. Yangu
Nisamehe makosa yangu,
unitakase sasa,
unitakase sasa.
damu ya Yesu
Damu ya Yesu
inisafishe
inisafishe roho yangu, mawazo yangu,
roho yangu, mawazo yangu, roho yangu na mwili wangu ukubalike mbele yako.
roho yangu na mwili wangu ukubalike mbele yako.
Ninatubu, ninakana
Ninatubu,
Yesu. Sema tena. Sema na nguvu. Endelea kusema. Ndio. Kila mtu. Kila mtu. Kila mtu. Kila mtu. Sema. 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 Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Mwene na Kenya. Ebula ero akende mushalo. Abula ero akende mushalo. Ebula ebaba kende mulibukana. Ebula ebaba kende mulibukana. Ebula ebaba saye mubandu. Abula ebaba kende mubandu. Akende ebaba kende mubandu akende alindi akende agende naonia baba agende naonia agende mumasayo ewe akende wagenda Galilaya bandu baona. Betesaida ke wahola.
Paulo ne Sila musibowe.